Habari, kwa jina naitwa Mr. Sheri, natokea kampuni ya Tanzania Kilimo Digital Limited. Hapa nilipo nipo eneo la Kijitonyama. Tumekuja kumtembelea mteja wetu ambaye tulimtengenezea keji za kisasa na ameshaanza kufuga kwa kisasa. Kwa hiyo unaona namna ambavyo ukifuga kisasa unaweza ukafuga kuku wengi katika eneo dogo. Kama unavyoliona banda ni sehemu ndogo, kama unavyoliona hapa pembeni na nyumba yake, lakini ameweza kufuga kuku wengi katika eneo hili kama unavyoliona. Kama mnavyoona kwenye banda letu tumeingia anavyofuga kisasa kwa kutumia keji. Eneo letu ni dogo na kwa haraka haraka ukiashumu ukifugia chini wasingeweza hawa kuku wote kuenea, lakini ukitumia kufugia keji unaweza ukafuga kuku wengi katika eneo dogo. Pia sisi kama kampuni ya Tanzania Kilimo Digital Limited leo tulimtembelea mteja wetu, japo alikuwa na changamoto kidogo katika mfumo wa maji. Kidogo kuna sehemu paliharibika. Sisi kama Tanzania Kilimo Digital Limited tumeweza kumfanyia marekebisho. Kwa hiyo sisi kama Tanzania Kilimo Digital Limited kwa wateja wetu wote ambao tunawahudumia tupo nao pamoja, hata endapo wanapopata changamoto huwa tunakuwa nao pamoja. Pia labda niwakumbushe faida ya kufuga kwa kutumia keji. Keji ina faida nyingi sana. Mfano, jambo la msingi la kwanza katika masuala ya chakula, unaweza ukaona hapa kuku ambao wanakula kupitia hii feeder ni wanakula chakula na huwezi kuingia gharama kubwa katika chakula. Endapo utawafugia chini utatumia gharama kubwa tofauti na ambavyo utafugia kwenye keji. Kwa hiyo kwenye keji utapunguza gharama ya chakula, maana yake kuku hawatakuwa wanamwaga mwaga chakula. Na jambo jingine katika mfumo wa maji, tuna mfumo wa kisasa automatic wa nipples ambavyo kuku watakuwa wanakunywa maji kwa uhakika, tofauti ambavyo utakuwa unawafugia chini unawawekea maji. Kuna muda wa kihali ya ubinadamu mtu unachoka, kuku anakuwa na uhitaji wa maji hawapati, ila kupitia cage kuku watapata maji masaa 24. Kwenye swala la mfumo wa mayai kupitia cage, ukifuga kwa kupitia cage unanufaika vitu vingi na unaepukana na hasara nyingi. Mfano, mayai yako yatakuwa bora na hayatovunjika, tofauti ambavyo utafugia chini. Maana yake kuna uwezekano mkubwa yai kuvunjika au kudonolewa na kuku mwenyewe au kukanyagwa na mtu ambaye anahudumia mradi, tofauti ambavyo utafugia kwenye keji. Ukifugia kwenye keji, yai lako utalivuna muda wowote na likiwa salama na likiwa safi. Pia faida nyingine ya kutumia keji ni katika mfumo wa kinyesi. Maana yake unavyoona hapa tuna hizi bati ambazo kuku akijisaidia na vuta naweza kupeleka kwenye sehemu husika ambayo natunzia mbolea yangu na nika replace kwa bati nyingine ili kuku wasiguse kile kinyesi chao, maana kile ndio kinakuwa sababu pia ya magonjwa. Kwa hiyo ukifuga kwa njia ya kutumia keji, kuna vitu vingi ambavyo unarahisisha shughuli. Maana yake kwamba mradi wowote unaweza ukahudumia mwenyewe, haihitaji kuajiri watu. Unaweza mtu mmoja ukaoperate mambo mengine na bado ukafanya shughuli za uzalishaji mali zingine huku unafuga pia.
Bila shaka nimekukumbusha mambo muhimu, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. To follow Instagram, to follow Twitter na like page yetu ya Facebook. Zaidi ya yote, usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube, maana mambo yote yanapatikana hapo. Ni hayo tu, karibu tuongeze ufanisi.